Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana, Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Hey. Yesu.
Amen, watu wa Mungu. Haleluya tena. Unajua Bwana yuko hapa na ana jambo la kufanya kwa ajili yako. Una uhakika kwamba Bwana yuko hapa na ana jambo la kufanya kwa ajili yako. Unisikilize kabla sijakwambia kichwa cha somo. Mathayo 13 mstari wa 14, mstari wa 14 mpaka ule wa 15. Anasema, na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Rudia mstari wa 15. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Haleluya. Haya maneno niliyosoma ni Yesu mwenyewe anayezungumza, na ni maombi yangu kwa Bwana kwamba hiki alichokisema kisiwe kwako. Unisikilize, unisikilize mtu wa Mungu. Haya ni maneno Yesu anazungumza kwamba kuna watu watasikia, na alikuwa akiyasema haya maneno yaliyotabiriwa na nabii Isaya kwamba kuna watu watasikia wala hawataelewa, kutazama watatazama wala hawataona. Kumbe kuna kutazama na kuna kuona. Watatazama lakini hawataona. Alafu anasema kwa maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema. Sio kwamba hawasikii, wanasikia lakini hawasikii vema. Anasema na macho yao wameyafumba, sio wamefumbwa, wameyafumba wenyewe. Siku ya kwanza wakati mwalimu anaanza hapa na siku ya pili nilikuwa najaribu kufuatilia, hakuna siku amefundisha hajagusia juu ya kiburi. Kuna mahali tu utakuta anagusa kiburi. Kazi ya kiburi mojawapo ni kufanya moyo wako kuwa mzito. Kazi ya kiburi ni kuyafumba macho yako, hata kama unatazama unaweza usione. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa watu wa Mungu? Anasema wameyafumba macho yao. Ukishakuwa na kiburi, hata kama kuna jambo Mungu anakuonyesha, utalitazama lakini hautaliona. Sasa unisikilize. Na anasema wasije wakaona kwa macho yao. Anaanza na kuona, alafu anasema wakasikia kwa masikio yao, alafu wakaelewa kwa mioyo yao. Hauwezi kuelewa kama haujaona na haujasikia. Haleluya. Hauwezi kuelewa kama haujaona na haujasikia. Anasema wakishaelewa kwa mioyo yao, kitu gani kitatokea? Wataongoka, alafu nitawaponya. Kwa hiyo hautangulii uponyaji. Watu wanataka uponyaji kwenye maeneo mbalimbali. Hautangulii uponyaji. Lazima uone, usikie, alafu uelewe.
Kwenye kuelewa pale ndipo kunazaliwa imani, kunazaliwa ufahamu. Amen, amen. Ukishaelewa, kinachofuata ni kuongoka. Kuongoka, unaelewa, kubadili msimamo. Amen. Kubadili msimamo, badiliko linatokea. Kubadili msimamo. Kama ulikuwa mpagani, unaipokea imani. Unatoka kwenye dini za kipagani na kuingia kati ya waaminio, maana yake umeongoka. Haleluya. Sijui mnanielewa ninachosema. Kwa ukishaongoka, kitu gani kinatokea? Uponyaji. Okay. Kama unaandika, andika Roho Mtakatifu na kuona zaidi ya kuona. Kwa pointi ya msingi hapo ni kuona zaidi ya kuona. Roho Mtakatifu na kuona zaidi ya kuona. Roho Mtakatifu na kuona zaidi ya kuona. Andika hivyo tu, utanielewa. Roho Mtakatifu na kuona zaidi ya kuona. Usije ukasahau kongamano hili ni la uamsho na urejesho, na Bwana wa uamsho ni Roho Mtakatifu. Yeye ndiye injinia wa uamsho. Hakuna uamsho utatokea kama yeye hayupo. Amen, amen. Kwa hiyo Roho Mtakatifu na kuona zaidi ya kuona. Kuona zaidi ya kuona. Fungua Biblia yako kwenye kile kitabu cha Matendo, ile sura ya 9. Andika kama unaandika kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 19. Mstari wa kwanza mpaka wa 19. Mimi nakusomea mstari wa 17 mpaka wa 19. Wewe andika mstari wa kwanza mpaka wa 19. Mimi nitakusomea mstari wa 17 mpaka wa 19 na ule wa kwanza mpaka ule wa 5. Mstari wa 17 mpaka wa 19 na ule wa kwanza mpaka wa 5. Neno la Mungu linasema, Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, Ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu. Mstari wa kwanza mpaka wa 5 unasema, lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kuenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii, waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniuzi wewe. Sasa unisikilize mtu wa Mungu. Ule mstari wa 17 unaeleza habari ya mtu mmoja anaitwa Anania. Huyu ni mtumishi wa Mungu, alikuwa mwanafunzi aliyekuweko kule Dameski, mwanafunzi wa Kristo. Na wakati huu Mungu alimtokea akamwambia katika maono kwamba anatakiwa akutane na mtu anaitwa Sauli. Na haikuwa jambo jepesi. Biblia inasema wakati Bwana anamwambia katika maono, Kwamba kuna mtu unataka ukamwombee, jina lake anaitwa Sauli. Anania ni kama vile anamwambia Bwana, hivi Sauli unamjua wewe? Huyu Sauli unayesema nikamwombee, huyu ndiye anatufanya tusitembee kwa uhuru. Ni muuaji, ni mbaya sana. Hatuna amani tunaposikia jina lake. Huyu ni mtu mbaya. Tunawezaje kwenda kumwombea? Nawezaje kwenda kukutana na huyo mtu mbaya? Au unataka nikafe? Bwana anamwambia, sikiliza, wewe unamjua ni mtu mbaya, lakini Sauli unayemfahamu wewe ni chombo changu. Nimeshakutana naye, kuna jambo limemkuta. Wewe mfuate. Ule ujasiri wote aliokuwa nao hana tena, mfuate Anania. Anahitaji msaada, ni siku ya tatu anaomba, hajala wala kunywa kitu. Kwa hiyo nenda kamsaidie. Katika mistari niliyosoma utaona Anania akaenda zake, akafika mpaka kwenye ile nyumba. Na alipofika kwenye ile nyumba ambayo Sauli yupo, na Sauli alikuwa anaomba siku tatu, ana mfungo wa siku tatu. Yaani huyu ameokoka alafu ana mfungo wa siku tatu. Tumishi, hao wale waliokuwa wanaofungisha siku tatu ukitoka kuokoka watakuwa walisoma ili andiko. Umetoka kuokoka siku tatu za mfungo bila kula, walisoma hapa. Jina la Yesu litukuzwe. Kwa hiyo siku tatu amefunga, analia, anamlilia Bwana. Kwa nini anamlilia Bwana? Haoni. Haoni. Kwa nini haoni? Yeye alikuwa ametoka, alipozidi kutisha sana, aliomba barua aende akawakamate watu wa njia hii. Sema watu wa njia hii. Biblia imesema tu watu wa njia hii. Anasema akawa anaenda Dameski ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Sio kila mtu, lakini watu wa njia hii. Unanielewa vizuri? Sio kila mtu atakayekutana naye, lakini watu wa njia hii. Kuna watu ambao Sauli alikuwa anajisikia kichefuchefu. Wewe unataka ukiokoka upendwe na kila mtu. Kuna watu wa njia hii ambao Sauli hakutaka kuwasikia kabisa, kwamba akiwakuta awakamata. Yaani Sauli upako wa kufanya uharibifu umemjaa. Anaenda kudai barua ya kukamata watu awafunge, tena sio watu wa kawaida, watu wanaonena kwa lugha, wanaowasha moto, wanaosema Yesu ni Bwana, awakamate, awafunge na kuwatesa, alafu awapeleke Yerusalemu. Hasa akiwa amejaa kiburi, anajikubali kweli kweli. Na ungemkuta Sauli ungemwambia unafanya nini, angekwambia namtumikia Bwana. Kasoma Torati yule, na amekaa chini ya mwalimu mzuri sana. Kwa hiyo yuko serious, hafanyi mchezo. Akiwa njiani anajikubali, yuko na wenzake. Ghafla Yesu anamtokea, nuru inamulika. So unajua Yesu ni nuru. Anamtokea. Alipomtokea ile nuru ilipomulika kote kote, akashindwa kustahimili. Kumbuka ni mchana, lakini nuru ile ilizidi nuru ya jua. Haleluya. Akashangaa sana. Biblia inasema akiwa chini anapaza sauti, wewe ni nani? Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Anasikia sauti, wewe ni nani? Wewe ni nani Bwana? Napenda hili neno, wewe ni nani Bwana? Unaelewa? Manake alijua hii nuru sio ya mtu wa kawaida. Huyu aliyenimulika atakuwa ni Bwana wa mabwana. Jina la Yesu libarikiwe. Anasema wewe ni nani Bwana? Biblia inasemaje? Biblia inasema ndipo akasema mimi ni Yesu unayeniuzi. Okay, mwalimu, kwa nini unatusomea hapo? Angalia, alikuwa anaona, alikuwa na macho yake anaona, anatembea vizuri kabisa, lakini yale macho yanamuongoza kwenye kitu ambacho ni kinyume na Mungu aliye hai. Unanielewa vizuri?
Nuru ilipomzukia, cha kwanza ilienda kupiga yale macho asione tena. Unanielewa? Ilienda kupiga yale macho asione tena. Akasikia sauti. Na aliposikia sauti kwamba mimi ni Yesu unayeniuzi, unaelewa kilichotokea? Husikii tena Sauli akizungumza. Ile sauti iliyozungumza naye ni sauti yenye mamlaka kubwa kuliko zile mamlaka zilizompa barua kwenda kuwafunga watu wa Mungu. Husikii tena Sauli akizungumza. Utaona akipewa maelekezo. Amen, amen. Na Biblia inasema wale ambao walikuwa wanasafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakasikia sauti lakini wasimuone mtu. Na hata Sauli mwenyewe alisikia sauti lakini hakuona mtu. Amen, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona Biblia inasema Sauli wakamshika mkono kumuongoza, kumuingiza mjini. Wakati wanatembea naye, alipojaribu kufungua macho hakuona tena. Usije ukasahau hiyo point. Hakuona tena. Na nitakueleza kwa nini Mungu alipomtokea macho yake yalifungwa. Hakuona tena. Na Biblia inasema alipoingizwa sasa mjini, akaingia kwenye ile nyumba, akawa siku tatu haoni, hali wala hanywi, akafunga. Lakini alikuwa hashindi njaa peke yake, akawa anaomba. Na Biblia inasema wakati anaomba ndipo Mungu akasikia maombi yake. Anamtuma Anania. Na anapomtuma Anania, nataka uone kitu gani? Kumbuka nimekuonyesha Roho Mtakatifu na kuona zaidi ya kuona. Anania anamwambia Anania, ni kama vile Yesu anamwambia Anania, nenda sasa, kuna mtu nataka umuombee. Mimi nimemgeuza, lakini kuna hatua hawezi kubadilika mpaka akutane na yeye anayebadilishaga. Na huyo sio mwingine, utakapoweka mikono juu yake, huyo anayebadilishaga, anayesababishaga kuona zaidi ya kuona, atakuja na atamjilia katika nguvu. Alafu yale magamba, yale macho yataona tena. Jina la Yesu libarikiwe. Anasema ili apate kuona tena. Sasa unisikilize, kwa nini atiwe upofu? Unisikilize mtu wa Mungu, unisikilize vizuri. Umewahi kusikia shuhuda hizi, mtu hajaokoka eh? Hajaokoka kabisa na hana Mungu kabisa, alafu anakwambia mimi nikikaaga hivi, yaani unajua ninaweza kuona mpaka ajali itatokea, nitaona kabisa. Mwingine anasema ninaota mpaka mtihani wote ulivyo, nikiingia kwenye mtihani na uona wote ulivyo. Umewahi habari za namna hii? Alafu wewe ungemjibuje? Ukifuatilia kwenye masuala ya kiroho, zipo roho ambazo zinaweza kumfanya mtu aone. Kwa Kiingereza tunaziita familiar spirits. Yaani mtu anakuwa na uwezo wa kuona, lakini macho yake yanaona, sio kwamba aliyeyafungua ni Roho Mtakatifu, lakini ni roho nyingine. Sasa unisikilize, huyu mtu wa namna hii akiokoka, alafu macho yale yakaendelea kuona, kiroho tunasema hajakombolewa bado, kwa sababu anatakiwa akiokoka apigwe upofu. Ndio maana unisikilize, kuna watu hapa kabla hamjaokoka mlikuwa mkikaa namna hii, kuna mawazo ya kifusa yanakuja. Ukikaa namna hii unashangaa kuna mawazo ya kifusa, unashangaa kuna mawazo mbalimbali yanatembea ndani yako, na ukienda kufanyia kazi mambo yanaenda, mambo yanafanikiwa. Siku ulipookoka ni kama mtu alikuja kuziba akili yako, fusa haziingii tena. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Yaani kabla hujaokoka ulikuwa unaona ukifanya hiki, ukiwaza nikauze nyanya zinauzika, nikafanya hiki kinafanyika. Lakini siku uliposema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kila unachotamani kuwaza hakiji. Ukitaka kuwaza hiki hakiji, ukitaka kufanya hakiji. Unasema mbona kabla sijaokoka mawazo ya kuuza, ya kufungua duka yalikuwepo, ya kufanya hiki yalikuwepo, ya kufanya hiki yalikuwepo, lakini saa nilipookoka ni kama nilikaribisha laana. Kuokoka sio laana, kuokoka ni baraka.
Wewe haujui kilichofanyika, kilichokuwa kinafanyika haujui wakati ule, pamoja na kwamba ulikuwa unaona fursa, ulikuwa unaona hivi na hivi, lakini ni roho zipi zilikuwa zinakusaidia uone? Yesu anapoingia anapiga upofu kwanza ili azalishe original cha kwake. Haleluya. Unanielewa mtu wa Mungu? Anapoingia Yesu anapiga upofu kwanza. Ghafla uone, ghafla unashangaa, mbona nilikuwa nikigusa hiki kinaenda, hakiendi ghafla. Kwa nini? Anasubiriwa utakapokaa vizuri kwamba sasa nimekutana na Yesu. Hiyo haitoshi, yuko Roho wa Bwana. Yuko Roho wa Bwana anasubiria hapo, anasubiriwa hapo. Huyo akija, kazi yake ni kuja kukufungua sasa. Usiwe yule uliokuwa unaona kabla ya kuokoka, unaanza kuona kwa upande wa pili. Kuna mtu ananielewa anachosema? Kwa hiyo Sauli alikuwa anaona kabla hajakutana na Yesu. Alipokutana na Yesu ilibidi apigwe upofu. Huwezi kumbadilisha Sauli aliyeweka msimamo akijua kuwafunga watu ndio kazi njema. Leo mbadilishe Sauli anayewafunga watu akahubiri Injili, sio kazi rahisi. Lazima apigwe upofu kwanza, alafu akutane na Roho wa Bwana. Unajua kupigwa upofu mpaka akakaa siku tatu analia ni nini? Mungu alikuwa anashughulika kwanza na kiburi chake cha ndani. Sijui ukaleta mchezo. Sema tu nimeokoka, nitaenda hivi hivi na kiburi changu. Haiwezi kwenda. Napigwa upofu kwanza. Kijaribu kwenda haviendeki. Kijaribu kupanga mipango haipangiki. Mpaka ukutane na Roho wa Bwana. Na ndio maana unamuona Yesu yule yule, si angerudi tena aseme mimi nilikutokea Sauli, nimerudi tena. Anakuambia saizi sirudi kama Yesu. Saizi narudi kwa staili nyingine. Ndio maana mwalimu akatufundisha akasema Roho Mtakatifu ni Yesu asiye na mipaka. Haleluya. Saizi narudi kwa utambulisho mwingine. Sirudi kama Yesu naye niuzi. Saizi narudi kama Roho Mtakatifu ambaye nikikujaa lazima macho yaone tena, na yakianza kuona hautatamani kurudi kuchukua tena zile barua. Yakianza kuona utatamani nihubiri Injili, utatamani kwenda kwa mataifa kusema Yesu ni Bwana. Haurudi tena kuchukua barua kwa wakuu wa makuhani, lakini utarudi kuhubiri Injili ya Kristo. Kwa nini? Macho yamefunguka, yanakuelekeza kuona vile ambavyo ulikuwa hauoni before. Haleluya. Unanielewa kitu nazungumza? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona macho alipokuja Hanania, Biblia inasema akamwambia, ndugu Sauli, Bwana amenituma. Amenituma nini? Angalia sentence anayosema, ndugu Sauli, Bwana amenituma. Yesu yeye aliyekutokea katika njia ulioijia upate kuona tena. Haleluya. Umeona mission hapo, upate kuona, sio kingine. Hajanituma nikupe upako. Naweza kukupa upako, lakini kama huoni, upako hautakusaidia. Hajanituma nikwambie wewe ni mwenzetu. Unaweza kuwa mwenzetu, lakini kama huoni, hautafanya kile Bwana amekuleta kwacho. Haleluya. Anasema amenituma ili weje? Ili upate kuona tena. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Anasema ili upate kuona tena. Na Biblia inasema ukajazwe Roho Mtakatifu. Alipotamka hayo maneno, mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba. Biblia inasema akapata kuona. Usifikiri hayo maneno yanajirudia kwa bahati mbaya. Kwa mission kubwa hapa ilikuwa aone. Akapata kuona. Afu anasema akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu. Utagundua huyu ndugu alikuwa hata hajabatizwa. Haleluya. Haleluya. Na Biblia inasema akawa huko siku kadha wa kadha pamoja na wanafunzi walioko Dameski. Ameshasahau zile barua alizokuwa amebeba. Ni kama vile binti anaenda guest kuzini, ghafla anakutana na Yesu njiani. Yuko amejipanga kabisa, kabeba vifaa vya kwenda kufanyia uzinzi guest. Ghafla akiwa njiani anakutana na Yesu.
Unajua Yesu atakachofanya? Hata mwambia tu ninakupenda. Cha kwanza ni upofu, my friend. Anapigwa moja, akipigwa huo upofu anarudi. Akisharudi amekaa, Roho Mtakatifu anapokuja kumfungua macho, huji kusikia anaenda tena guest. Alishasahau kama alikuwa anaenda guest. Alishasahau. Yaani cha kwanza ni mbio kanisani. Na akifika kanisani haulizi ibada zinaanzaga saa ngapi. Kama ibada inaanza saa 1, kafika saa 12:30 anaomba hapo. Kwa nini anaomba? Macho yake yamefunguka. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Macho yake yamefanya nini? Yamefunguka. Anaona tena. Sasa angalia, kuna watu wamekutana na Yesu kabisa. Na hiyo is not a problem. Wamekutana na Yesu, lakini wana magamba kwenye macho yao. Sijui unanielewa. Sio kwamba hawana Yesu, wanaye. Wanasema tumekutana na Yesu. Na wengine wanakuambia nilisikia mpaka sauti yake. Yes, sio shida. Lakini magamba yamedondoka. Magamba yamedondoka. Na wengine hata wanamsimulia Yesu. Wanamwambia kabisa, tunampenda Yesu. Yesu wa Galilaya, Yesu wa Nazareti, Yesu wa wapi? Lakini wana magamba kwenye macho. Haleluya. Wana magamba kwenye macho. Na unataka nikwambie kitu ambacho yamkini ukioni hapo. Sikiliza. Kwa nini Yesu amekutana na Sauli? Na shida anamtaka Sauli. Kwa nini siku ile ile amekutana naye asiseme Sauli nimekutana na wewe na kufungua na macho yaanze kuona? Hafanyagi vitu hivyo. Anakutana na wewe, umempokea, sawa. Ataangalia, anakuweka hapo na anakupenda kabisa. Lakini wewe unamtaka kiasi gani? Unajua ile shauku ya Sauli kuomba siku tatu hali hanywi. Aligundua nimeshakutana na Yesu sawa, lakini macho yangu hayaoni. Leo tuna Wakristo ambao wamekutana na Yesu na wamelizika kwamba wamekutana na Yesu, lakini wamesahau kwamba kukutana na Yesu ni sawa, wamekutana naye, lakini vipi kuhusu Roho Mtakatifu anayeweza kufungua macho yao? Wamelizika. Na ndio maana wengine hata ukiwaambia habari za Roho Mtakatifu wameshagoma kuelewa na hawana mpango wa kuelewa na hawana mpango hata wa kumtaka huyo Roho Mtakatifu. Kwambia Yesu ni naye, inatosha. Yes, umekutana na Yesu, lakini unaona? Unaona? Yesu naye, lakini unaona? Haleluya. Hakuna kitu kibaya. Wewe fikiria, umekutana na Yesu. Ndoto ulizokuwa unaota kabla hujakutana na Yesu ni zile zile na baada ya kukutana na Yesu. Sijui unanielewa. Maana yake ni there is no transformation. Hakuna badiliko lililotokea. Ni kweli katika roho umezaliwa kiumbe kipya, lakini kiumbe kipya ambacho hakijampata mwenye kukidhihirisha hicho kiumbe kipya kiwe halisi. Mnanielewa ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Okay, mwingine anasema mwalimu unaongea vitu gani bwana? Fungua Luka 24. Luka 24. Nataka nikuonyeshe kitu hapa. Andika kama unaandika Luka 24 ule mstari wa 13 hadi wa 34. Andika hiyo. Mimi nakusomea mstari wa 13 hadi wa 16 na wa 28 hadi 32. Andika Luka 24 mstari wa 13 hadi wa 34. Andika hiyo. Ngoja nikuunganishe hapa, unaweza ukaelewa kitu. Luka 24. Injili ilivyoandikwa na Luka mtakatifu 24 mstari wa 13 mpaka wa 34. Mimi nakusomea wa 13 hadi wa 16 na ule wa 28 mpaka wa 32. Nisikilize. Sikiliza kwa makini. Umeshapata? Kama hujapata unaweza ukatuliza karatasi zako ili zitupe utulivu ndani. Luka 24 mstari wa 13 mpaka wa 34. Mimi nakusomea wa 13 hadi wa 16 na ule wa 28 mpaka 32. Neno la Mungu linasema, na tazama siku ile ile Watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Macho yao yalikuwa yamefumbwa wasimtambue. Haya, niende ule mstari wa 28 mpaka 32 unasema, wakakikaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa na mchana unakwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate akaubariki, akaumega, akawapa. Akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Haleluya. Unaona hawa wanafunzi wawili ni wakati ambao habari zilikuwa zimeenea, na Biblia inasema ni siku ya kwanza ya juma, siku ambayo Yesu alifufuka. Habari zimeenea mjini. Hazijaenea sana, zilikuwa hazijaenea sana. Zilikuwa zimeenea zile habari za Yesu aliyekufa kaburini, lakini habari za kufufuka zilikuwa bado hazijaenea sana. Amen, amen. Hasa unisikilize. Biblia inasema hao watu wawili walikuwa wakisafiri kwenda wapi? Kijiji kinaitwa Emau, na kijiji kile ni mwendo wa siku mbili. Wakiwa njiani wanasafiri, wanatembea, akatokea na mtu mwingine, wakawa wanatembea naye, wao wakidhani ni mtu wa kawaida. Hasa wakawa wakiulizana, wanazungumza habari za Yesu aliyekufa. Na Biblia inasema wakati anatembea naye nao anaandamana. Biblia inasema akaandamana nao. Amen, amen. Akaandamana nao. Na Yesu alikuwa akisikiliza wanaulizana. Wanaulizana. Yaani kwa lugha nyingine, wakati mnakuwa mmekaa wawili au watatu mnazungumza Yesu, Yesu, Yesu anakuwepo pale. Amen, amen. Ameandamana nao. Biblia inasema hivi, macho yao yalikuwa yamefumbwa wasimtambue. Yamefumbwa macho wasimtambue. Hasa wakati wanaandamana naye, akawa anawahubiria njiani, anawaeleza. Na mahali pengine nilishangaa wakati nasoma, anawaambia maneno magumu sana. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso? Anawaambia enyi msiofahamu, anawahubiri njiani. Wakati anawahubiri hawakuweza kujua anayeongea nao ni nani. Tatizo liko wapi? Macho yao yalikuwa yamefumbwa wasimtambue. Haleluya, haleluya. Macho yao yamefumbwa wasimtambue. Mwalimu hapa anafundisha kila wakati, Roho Mtakatifu, mpe heshima Roho Mtakatifu. Macho yakifumbwa, haijalishi Roho Mtakatifu yuko hapo, hawatamtambua. Biblia inasema akatembea, wakatembea, wakafika mahali sasa. Wamefika kwenye kile kijiji, Yesu naye akajifanya anataka kuvuka. Biblia inasema akajifanya, sio mimi nasema, Biblia inasema. Na Yesu mwenyewe kumbe aliwahi kujifanya. Akajifanya. Umewahi kwenda unasafiri, una njaa, afu uko na mtu na unajua kwao kuna chakula, afu umefika pale kwao, unajifanya kama vile unataka kuaga, lakini kiukweli hutaki kuondoka. Ni ile tu sasa huwezi kusema nina njaa. Unasubiri waseme kaa kwanza tule. Unajivuta vuta, unasema lakini nimechelewa. Anakuambia tunawahi haraka, lakini nitaka kuondoka jamaa. Anakuambia tunawahi. Sema basi ngoja kwa kuwa mmesisitiza, kumbe kiukweli. Kwa Biblia inasema na Yesu naye alijifanya, anajifanya anataka kupitiliza. Ndivyo Biblia inasema. Akajifanya.
Kwa hiyo kiukweli alikuwa anawatamani wale watu. Ni kama vile Roho Mtakatifu anavyotutamani kwa kuugua. Anawatamani, anawatamani, anawatamani wale watu kwamba hivi watanikaribisha kweli. Biblia inasema akajifanya, lakini moyoni anawatamani kwamba wanipe tu nafasi kidogo waone. Wale watu wakasema, ah, jamaa. Tena wale watu hawakutumia sababu za ukarimu, walitumia sababu za kumuonea huruma kwamba si unajua giza sasa linakaribia, alafu jua hata hajawaambia naenda wapi. Jua sasa limezama. Pale Biblia inasema jua limekuchwa, maana yake ni kuzama kwa jua. Kwa hiyo inakuwaje? Bwana, karibu kwanza nyumbani kwetu, karibu. Ukisoma haya maandiko utagundua Yesu wanatembea, anawahubiria, hakuwafumbua macho. Kwa nini asiwafumbue macho njiani aseme ni mimi, ni mimi mnayezungumza, ni mimi mnayesema habari zake? Kwa nini asiseme? Unajua, nisikilize, Yesu ni mstaarabu nyie watu. Hata mlazimisha mtu. Ndio maana hata akijaga kwenye moyo wa mtu anabisha hodi, hafosi kuingia. Kasome Biblia yako, anabisha. Shetani ndiye anayefosi, Yesu hajawahi kufosi. Anabisha hodi, ni mstaarabu mno. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo wakati wanamkaribisha, wao wanajua wamekaribisha mgeni. Amekaa pale. Wewe umewahi kuona mgeni gani unamkaribisha? Umeandaa chakula, hujamwambia ombea, yeye anachukua kile chakula. Alafu anasema akakibariki. Hivyo ungekuwa na mgeni wa namna hiyo ungefanyeje wewe? Umeweka chakula mezani, hujamwambia bwana tuanze kula, yeye kachukua chakula kaanza kubariki. Kwa sababu kama yeye ni Mungu, kwenye kile kipengele cha kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, maana yake yeye ni omnipresent, yuko kila mahali, lakini yeye ni omnipotent, ana uwezo wote. He is able to do everything. He can do whatever he wants to do. Anaweza fanya kile anachotaka kukifanya. Haleluya. Na nikasema tumtengenezee mazingira, ndicho alichosema. Kwa hiyo anataka hali ya ushawishi, anaweza akaingia paka kwenye familia, paka nyumbani kwako. Ndio maana unaweza ukabadilisha chumba unacholala pakawa mahali kama pa mbinguni, chumba unacholala. Ghafla ukiingia unaona maono ya kimbingu mbingu. Kwa nini? Umemtengenezea mazingira. Yeye ndiye anailetaga mbingu duniani, Holy Spirit, sio mwingine. Roho Mtakatifu. Wewe angalia, ndio aingia chumbani unasema, yaani bora nikae sebuleni mtumishi, chumbani nikiingiaga. Yeye kuona unalala kitanda na kitanda nacho kinakusemesha, utaona leo. Amen, amen. Unasema yaani mume wangu akifika hapa hataki hata kuingia chumbani, anaona tu akae sebuleni. Anajua akiingia chumbani hali ni ngumu. Bora akae sebuleni kuona TV. Mambo ni mabaya chumbani. Lakini ukimruhusu, ukimpa nafasi, ukitengeneza mazingira ya ushawishi, unashangaa kila mtu anakimbilia. Mume akirudi tu anakwambia nataka chumbani, nataka chumbani. Nikiingiaga tu chumbani nasikia amani, amani. Yeye anafikiri amani imekuja yenyewe, kumbe mazingira ya chumbani. Ay, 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 ay. Kuna mtu ananielewa? Mpigie Yesu makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Ni ile tu hatujampa mazingira ya ushawishi. Tumejifanya tuna mapokeo, tumejifanya tunajua sana. Anakwambia nyamaza, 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 mpaka anakuacha, anakwambia endelea, lakini mimi niko hapa. Kigonga ukuta unamwambia Mungu uko wapi? Anasema mimi ni omnipresent, everywhere nipo. Mbona sikuoni? Ulimwengu haunioni kwa sababu umefungwa macho. Na wewe umeokoka lakini umefumbwa macho. Hujanipa nafasi ya kukaa ndani yako. Haleluya. Kuna mtu ananielewa?
Jina la Yesu libarikiwe. Unanielewa mtu wa Mungu? Ndio maana kwenye ile Yohana 14:15 hadi 17 anasema huyo Roho wa kweli ulimwengu hauwezi kufanya nini? Kwa nini haumtambui? Kwa kuwa haumuoni. Ametoa sababu. Haumuoni, ndio maana hauwezi kumtambua. Lakini ninyi mtamtambua kwa kuwa anakaa nanyi. Sasa nisikilize, ile kwamba yuko pamoja na wewe, anakaa na wewe, kama haumuoni unakuwa sawa na ulimwengu. Hujawahi kuona kwenye familia yako umeokoka na wengine hawajaokoka, wote mko sawa? Maroho ya kichawi kwenye familia yanatesa ambao hawajaokoka, na wewe umeokoka na wewe yanakutesa. Unaelewa maana yake nini? Hauna utofauti. Ndio sawa na mtu ambaye ana Roho Mtakatifu lakini hamuoni. Kwa sababu ili umtambue lazima umuone.
Amen.
Lazima umuone. Umewahi kujiuliza, kwa mfano hapo umesikia namtambulisha mama askofu, angekuja hapa akae, alafu mimi simuoni, ningemtambulisha? Kwa nini nimemtambulisha? Maana yake nimempa heshima. Kwa nini nimempa heshima? Maana yake nimemtambua. Sasa nisingemtambua kama nisingemuona. Haleluya. Kwani waulize wahudumu wakati wanawapokea, kwani walimjua kwamba ni mama askofu? Inawezekana walifika tu wakamwambia kaa hapa, sogea hapa mama, kaa hapa, wewe ni mchungaji, kaa hapa. Kwa nini hawamtambui? Umeona mimi nilipomtambua, mama unaweza kukaa kule. Oh, you feel comfortable there. Akasema hapa hapa, maana yake nimemtambua, ndio maana nikampa heshima anayostahili. Kama nisingemuona nisingempa heshima. Haleluya. Ndivyo alivyo Roho Mtakatifu. Unaweza ukawa naye lakini umuoni. Macho yako yasipofumbuka, usipomuona huwezi kumpa heshima. Na usipompa heshima hataongea. He will remain in silence. Atakaa kimya kama vile hayupo. Unafikiri nisingewatambua hapa, mngejua kama wachungaji wamekuja hapa? Nauliza, mngejua? Mngejua? Nilipowatambua, si ndio akapata nafasi na ya kujitambulisha? Na wengine wakasema mimi natokea huku, natokea huku, natokea Kyela, natokea, wakajitambulisha kwa sababu nimewatambua kwanza. Unasema Mungu, Mungu wangu na ajitambulishe kwangu, ajitambulishe kwako. Wewe unamtambua? Unamtambua. Kasome Biblia, namaliza. Kasome Biblia. Mungu alipomwita Yeremia hakusema tu utakuwa nabii, basi nenda kawe nabii. Alipomtambulisha kwamba wewe ni nabii Yeremia, mbele anamwambia Yeremia, unaona nini? Maana yake lazima uone. Alipoona ndipo Mungu akasema yes, umeona vema, go ahead. Maana yake endelea mbele sasa, wewe ni nabii wangu. Mungu anaweza akakwambia wewe ni nabii, lakini kama huoni, he will never operate with you. Hatafanya kazi na wewe. Haijalishi unaomba milimani, unakesha, lakini ile kwamba hujamuona na haujamtambua. Na huku kuona ndiko kunaitwa kuona zaidi ya kuona. Umeelewa kuona zaidi ya kuona? Hauoni hivi, unaona nyuma ya kile unachoona. Na nitakuonyesha tutakapokuwa tunaendelea huko mbele umuhimu wa kuona zaidi ya kuona katika Roho Mtakatifu, utanielewa. Na kuna watu hapa baada ya somo hili, I'm telling you, nakwambia, na baada ya maombi haya nakwambia, your ministry is going to change. Huduma yako itabadilika. Hauwezi kubaki pale pale. Alipokutana na Sauli, hey, Sauli macho yake yalipofunguka, direction ilibadilika. Direction ilibadilika. Mwelekeo ulibadilika. Yeye huwa haziachi familia pale pale, hawaachagi watu wake pale pale. Ukikutana naye na ukamtambua, na yeye lazima ajitambulishe kwako, aseme mimi ndiye, mimi ndiye, mimi ndiye. Kasome habari za Musa. Biblia inasemaje? Musa alipoona kijiti kinateketea alifanya kitu gani? Biblia inasema hivi, akageuka atazame. Sasa unaweza ukasema mbona ameona, kwa nini aone tena? Tena anasema ngoja nigeuke nitazame maono haya.
Nione nini maana ya maono haya. Maana yake ameona sawa, lakini ameona kinateketea tu, kinateketea tu. Asema hiki nilichoona ni simbo. Hii ni ishara, lakini kuna kitu kiko nyuma ya hii ishara. Watu wengine wakishaona tu moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, wanasema nimeona moto, nimeona moto, nimeona. Huo ni moto. Nyuma ya huo moto kuna nani? Lazima uwe na kuona na zaidi ya kuona, kwamba nimeona moto, lakini nataka nimuone aliye nyuma ya huu moto. Haleluya, haleluya. Nimeona muujiza, lakini yuko aliye nyuma ya muujiza huu. Ni nani huyo? Ni nani huyo? Ni nani huyo? Ni nani huyo? Sasa unasema ni nani huyo? Maana yake unamwambia Roho Mtakatifu, fungua macho yangu, hayataki kuona muujiza peke yake, nataka nimuone aliye nyuma ya muujiza. Hiyo ndio kuona zaidi ya kuona. Glory to God. Glory to God. Jesus. My God, my God. My God, my God. My God, my God. My God. My God. My God. Elia, kimbunga kikapita, lakini hakumove. Aliremain there. Akabaki pale. Likaja tetemeko, hakutoka. Akaremain, akasema no, nataka nione kilichoko nyuma ya kimbunga, kilichoko nyuma ya tetemeko, kilichoko nyuma ya hii nguvu ninayoisikia. Ghafla anasikia sauti ya Bwana katika hali ya utulivu ikisema, ni mimi Elia, ni mimi, ni mimi Elia, ni mimi, ni mimi Elia, ni mimi. Ndio maana kuna saa usifanye haraka unapomhitaji Roho wa Bwana, usifanye haraka. Ukiona moto, remain there, kwamba Bwana nimeona moto, Bwana nimeona nguvu inanijilia, lakini sio nguvu peke yake, nataka nimuone aliyeko nyuma ya hii alama ninayoiona. Hallelujah. Jesus. Umewahi kujiuliza macho yako yakifumbuka yakamuona, nini kitatokea? Your life will change from there. Maisha yako yatabadilika. Kamuuliza Isaya, macho yake yalipofunguka akaona, maisha yake yalibadilika tokea pale. Akasema nimemuona, nimemuona Bwana, ole wangu. Kwa nini leo huna hofu ya Mungu? Macho yako hayajaona, hayajaona. Saa yakiona haubaki pale. Fikiria unatembea na Bwana, lakini kuna mambo yanakuzamisha kwenye familia, kwenye mambo mbalimbali, kwa sababu macho yako hayajaona. Macho yako yakiona, lugha inabadilika, lugha inabadilika, lugha inabadilika, lugha inabadilika. Nasema lugha inabadilika, lugha inabadilika, inabadilika, lugha inabadilika. Yale uliyokuwa unayaogopa hautayaogopa tena. Yale yaliyokuwa yanakushinda hayatakushinda tena. Kwa nini? Unamwona Bwana akiwa hapo. Utakuwa na lugha ya Musa ya kusema sitaogopa, sitaogopa, Bwana yuko pamoja na mimi, siwezi kuogopa, wingu liko hapa, siwezi kuogopa, malaika wako hapa. Unaona mbele bahari ya Shamu, unaona nyuma majeshi, lakini unasema watu msiogope, kwa kuwa yuko Bwana. Lakini macho yasipoona, utaona kifo, utaona umaskini, utaona mabaya, utaona magonjwa, utaona kupoteza direction, utaona kutokuinuliwa tena, utaona kama vile wewe huwezi kuwa mtu wa maana. Wewe unaona tunahubiri leo, sisi wala sio watu wa maana sana. My friend anajua kuna wakati tulikuwa tunaonekana kama tuvicha fulani tu hivi, hata wanafunzi wenzenu wanawadharau, mnajifanya wa msimamo nyinyi, hamna lolote. Akasema okay, right, hatuna lolote, but the time will tell, muda utasema. Na hata sasa muda utasema kati ya aliyemwona Bwana ambaye macho yake yalifunguka akamwona Bwana wa mabwana Na yule anayesema hauna lolote, sikiliza, achana na hizo kelele za watu. Mwambie Bwana, mimi nakutaka wewe. Tengeneza mazingira ya kumshawishi Bwana. Achana na historia ya maisha yako. Mwambie Bwana, nakutaka wewe tu, wewe tu. Yeye ni kila kitu, akija everything will be changed. Karabasha Rimanda. Jesus, Jesus, Jesus. Ghafla unaona wanawake wale wazee ambao mpaka wanasema hana lolote huyu mwanamke. Hata kama alizaa watoto ni kama vile hakuzaa na yeye. Watoto wote wameharibika na yeye hana lolote. Na mama akisikia hayo maneno anakata tamaa kabisa, anasema ni kweli sina lolote. Listen my mom, sikiliza mama yangu, yuko Roho wa Bwana ambaye huwa anabadilisha aibu za watu, ambaye huwa ana change, ana change. Yeye ni Roho wa Bwana, ana change, ana change maono ya vijana. Watu wanasema huyu binti ameharibikiwa, she'll never stand again. Hey, sio Roho wa Bwana. Bwana yeye anafufuaga vilivyokufa, yeye anarejesha vilivyopotea, yeye anauishaga, yeye anatengenezaga yaliyoharibika, yeye anabadilishaga historia, yeye anainuaga kutoka jaani. Yule alionekana hana lolote, ghafla anatembea kwa ujasiri. Kwa nini? Amekutana na Roho Bwana. Ayayaya, wale wanaompenda Mungu aliye hai wako wapi? Wanawake na vijana na mabinti na wanaume wanaosema sisi ni wa Bwana, wako wapi watumishi wa Bwana wanaompenda Mungu aliye hai? Karabashandarabas. Wengine unakuja na kwenye kongamano wanasema unaenda kufanya nini sasa? Kwa sababu hawaelewi, hawaelewi. Haya ni majira yako ya Bwana kuyafumbua macho yako. Jesus, Jesus. Haya ni majira yako ya Bwana kukuonyesha mambo ambayo hujawahi kuyaona. Haya ndiyo majira. This is a season. Hii ndiyo majira yako. Haya ndiyo majira yako, majira ambayo utamuona mfalme wa wafalme akiwa live, akiwa halisi kwenye maisha yako. Don't give up. Sikate tamaa, sivunjike moyo. Hata kama ni miaka ya kutosha, macho yako yalikuwa yamefumbwa, lakini ni kwa majira haya Roho wa Bwana anakuletea habari njema kwamba macho yako yatafumbuka na wewe utamuona Bwana kwenye familia, utamuona Bwana kwenye maisha yako, utamuona Bwana kwenye ujana wako, Bwana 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 kwenye ubinti wako, Bwana kwenye kanisa lako, Bwana Bwana kwenye utumishi wako. Karabashandarabas rimanda. Na shetani anajipiga na kifua, anasema hawa ni wa kwangu. Wa nani? Wewe huwezi kuwa wa shetani. Kama Mungu anakuleta kwenye kongamano hili, wewe sio wa shetani, wewe sio wa shetani. Nasema meza lazima itapinduka. Wewe sio wa shetani, lazima ugongwe muhuri mpya. Wewe sio wa devil, wewe sio wa shetani, wewe sio wa shetani. Asikutishe hata kama ameharibu mambo mengi kwenye maisha yako, lakini wewe sio wake. Wewe sio wake, wewe sio wake. Mapepo yanaelewa hii lugha, kuzimu wanaelewa hii lugha, mashetani wanaelewa hii lugha ya kwamba wewe sio wa kwake, wewe sio wa kwake. Simama kwa miguu yako. Wewe sio wa kwake, wewe sio, wewe sio wa kwake, wewe sio wa kwake, wewe sio wa kwake, wewe sio, hata kama alikuonea kwa sababu ulikuwa hauoni, lakini from now, kuanzia jioni hii ya leo, nasema kuanzia jioni ya leo, Nasema kuanzia jioni ya leo, kama alikuwa anakuonyesha makaburi, utauona msalaba ukikutetea. Kuanzia saa hii, kuanzia jioni ya leo, si kwa uwezo wala kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, kwa Roho wa Bwana. Jesus. Yeye anataka akupe, anataka akupe, anataka akupe. Alimega mkate akawapa. Anataka akupe, anataka akupe yeye, anataka akupe, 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 akupe. Yeye anataka akupe, yeye anataka akupe, anataka akupe, anataka akupe. Huyu ndiye anafukuzaga giza, ghafla nuru inatokea mahali nuru hakuwepo. Anataka akupe. Anawatoaga waliokaa kwenye vyumba vya ndani vya utumwa, waliokaa kwenye nyumba za ndani, waliofungwa na kushikiliwa na mashetani. Huyu ndiye anawatoaga huku. Anataka akupe. My God. Jesus. Hey. Hey. Ninaona moto kwenye ulimwengu wa roho. Ninaona watu walikuwa wakikaa vikao, ghafla watakuwa wakikaa vikao. Sawa, nalitaja jina lako, moto unatokea. Moto unatokea. Kwa sababu yeye anataka akupe. Anataka akupe. Anataka akupe. Ninaona mtu aliyekuwa akiokoka anarudi nyuma, akiokoka anaanguka, mpaka shetani anamsomea, anasema kuna siku wewe utasimama kweli? Hauwezi kusimama hata siku moja. Ninaona historia ikibadilika, ikibadilika, historia ikibadilika kabisa. Kwa nini? Kwa sababu macho yako yatafumbuka na utaona kilichokuwa kikikukamata kukurudisha nyuma, na wala hutakiondoa wewe, yeye peke yake atakiondoa. Tengeneza mazingira ya kumshawishi, kumwambia Bwana, niko hapa, niko hapa, niko hapa Bwana, niko hapa mimi, niko hapa, niko hapa. Baba, ninakuja kwako. Na usishangae kinachomtokea mwenzako. Mapepo yanaelewa hii lugha ninayosema, kwa sababu is a language of fire, is a spiritually, ni lugha ya moto kwenye ulimwengu wa roho. Mapepo yanaelewa na mashetani yanaelewa, yanaelewa lugha ninaongea, yanaelewa lugha ninasema, yanaelewa lugha ninaongea, yanaelewa lugha ninasema, yanaelewa lugha ninaendea, yanaelewa. Jesus. Jesus. Hayo maonezi mpaka kwenye familia, hayo maonezi mpaka kwenye ndoa. Today is today. Leo ni leo. Hayo maonezi yaliyokaa mpaka kwenye maisha yako. Jesus. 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 Hey, hey. Jesus. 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 Wala usiogope mwanamke, jinyenyekeshe tu mbele za Bwana. Ninaona nguvu za Mungu nyingi sana. Jinyenyekeshe tu mbele za Bwana, funika macho yako, wala usishangae shangae, usiseme itakuwaje. Mariamu alisema itakuwaje. Roho wa Bwana yuko hapa, anajua itakavyokuwa yeye, anajua itakavyokuwa. Umesafiri kwa mwendo mrefu, anajua itakavyokuwa, anajua itakavyokuwa, anajua Roho wa Bwana. Jiachilie mbele za Bwana, anajua itakavyokuwa. Wale waliofichwa kwenye madhabahu za kichawi, moto unaenda kama radi kule, unaenda kama radi, unaenda kama radi, kama radi, kama radi, kama radi, na zile madhabahu zinaachia, zinaachia kabisa, zinaachia kabisa. Moto unaenda kama radi, kama radi, kama radi. Jesus. Wewe jiachilie tu, jiachilie. Jiachilie.
Jiachilie, jiachilie, funika macho yako. Wewe jiachilie tu, funika macho yako. Wewe jiachilie kwake, jiachilie. Jiachilie kwake, funika macho yako. Jiachilie tu kwake, funika macho yako. Kuna moto unapita. Hakuna uchawi utadumu. Hakuna uchawi utakaa kwenye maisha yako. Hakuna uchawi utakaa juu ya familia yako. Hakuna uchawi utakaokaa. Usikae mahali ulipo, simama. Jiachilie. Jiachilie, funika macho yako. Jiachilie. Ninaona nguvu za Bwana zikiwa zimekaa juu yako, zinasubiri neno la Bwana tu ili jambo jipya liumbike kwako. Ninaona nguvu za Bwana zikiwa zimekaa juu yako, zinasubiri neno la Bwana ili jambo jipya liumbike, jambo jipya liumbike. Ninaona yule aliyekuwa amezuiliwa kwamba hatavuka hatua moja, hatapiga hatua mbele. Oh, hatua zake zinaachiwa. Hiyo miguu haitakamatwa wala mikono haitakamatwa. Hatua zako zinaachiwa, ndoa yako inaachiwa kabisa, familia yako inaachiwa, inaachiwa kabisa. Jesus, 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 yeah. Jesus, nyenyekea mbele za Bwana, nyenyekea mbele za Bwana. Tengeneza mazingira ya ushawishi ndani yako. Mwambie Roho Mtakatifu, nirehemu, nirehemu. Inawezekana nimetembea na wewe miaka mingi, lakini sijawahi kukuona. Macho yangu yamefumbwa. Nyenyekea mbele za Bwana. Kuna lugha ataizalisha ndani yako. Kuna ufahamu anauleta ndani. Kuna ufahamu anauleta ndani. Kuna lugha anaizalisha ndani yako. Hata kama hujui kuomba, funika macho yako. Wewe nyenyekea, nyenyekea mbele za Bwana. Kuna lugha anaizalisha. Kuna lugha anaizalisha. Kuna lugha anaizalisha ndani yako. Kuna lugha anaizalisha. Kuna lugha anaizalisha ndani yako. Karabasa rindo robos. Baba, haya ndiyo majira. Haya ndiyo majira ya watu wako. Funika macho yako, mwambie Roho wa Bwana, Roho wa Bwana nakuhitaji. Fungua kinywa chako. Ninaona nguvu za Bwana nyingi sana kwenye ulimwengu wa roho. Mwambie nakuhitaji Roho wa Bwana. Oh, hata kama ni mhudumu, mwambie nakuhitaji hapa, nakuhitaji hapa. Ninaona nguvu za Bwana, nguvu za Bwana kwenye ulimwengu wa roho. Jiachilie, jiachilie, jiachilie. Hivyo vifungo ni vyepesi, hivyo vifungo ni vyepesi. Yako mafuta ya Roho wa Bwana. Kora basana rindo yandarabasa rikokondo robosa rikakanda rabasia kora basana rabakoya rimanda rabasaya rikoseke yandarabakana rikoko dorobosa. Enough is enough. Baba, hii ni saa ya wanawake na wanaume na vijana wa kike na wa kiume. Hii ni saa yako Bwana ya kufungua macho yao, ya kuwatoa gizani, ya kuwatoa huko walikokamatwa na kusimamiwa. Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana. Ingia kwenye maombi, funika macho yako, mwambie Roho Mtakatifu, najiachilia kwako. Ukisikia kupiga magoti, piga magoti. Ukisikia kulala chini, lala chini. Nguvu za Bwana ziko hapo. Mwambie Roho Mtakatifu, nakuhitaji. Nguvu za Bwana ziko mpaka kule nyuma. Nguvu za Bwana ziko hapo, ziko hapo. Mwambie Bwana, ni kwa ajili ya majira mapya, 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 ni kwa ajili ya majira mapya. Ninakuhitaji sasa, ninakuhitaji sasa, ninakuhitaji sasa, ninakuhitaji Roho Mtakatifu, ninakuhitaji kwa ajili ya mabinti hapa, ninakuhitaji kwa ajili ya watu wako, ninakuhitaji sasa, ninakuhitaji sasa.
Wako na kwa ajili ya watu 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 wako, kwa ajili ya watu wako. Endelea kuomba, endelea, endelea. Pazie Bwana sauti kama vile Sauli, kama vile Sauli. Pazie Bwana, pazie Bwana, pazie Bwana, pazie Bwana, pazie Bwana, pazie Bwana sauti, pazie Bwana sauti. Rabashanda Rindo Robosa Rimanda Rabasaka Rikanda Rabosa Orabasaka Ri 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 Rianda Rabasa Rikondo Robosa Rimanda Rabosiki Orabasaka Rabosekeria Rikokondo Robosa Rikakanda Rabasia Rabosa Rabakaya Orabasaka Risanda Rabako Rikanda Rabasa Rikondo Robosi Karabasaka Korabasaka Karabasika Raboseke.
Yes, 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 yes. Yes, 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 yes.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kujiachilia. Kuna mahali unasogea. Kuna mahali unasogea. Kuna mahali unasogea. Endelea, endelea.
Yes, yes, yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Moto unapita kwenye macho yako. Moto unapita kwenye macho yako.
Kwa jina la Yesu.
Moto unapita kwenye macho yako.
Kwa jina la Yesu.
Moto unapita kwenye macho yako.
Kwa jina la Yesu.
Moto unapita kwenye macho yako.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu aliye hai.
Weka mikono yako kwenye macho yako kama unahitaji hilo jambo. Roho Mtakatifu bado anapita.
Karabasa.
Bado anapita. Bado anapita.
Rimandarabasa.
Bado anapita. Bado anapita. Bado anapita. Bado anapita. Yes.
Yes.
Yes, vinaachia. Yes.
Yes.
Yes, vinaachia. Vinaachia, vinaachia.
Kwa jina la
Vinaachia. Vinaachia, vinaachia.
Kwa jina la Yesu.
Vinaachia, vinaachia. Vinaachia, vinaachia.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Yes, yes, yes.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Yes.
Kwa jina la Yesu aliye hai. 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 Hayo magamba yanadondoka. Huo upofu unatoka. Huo upofu unatoka. Huo upofu unatoka. Huo upofu unatoka. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Yes.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Yes, yes. Mwingine ulikuwa una shida ya macho. Roho Mtakatifu ananiambia.
Kwa jina la Yesu aliye hai. Yes.
Shida ya macho.
Fire in the mighty name of Jesus. Fire. Fire. Fire.
Ishara, Roho Mtakatifu anafungua.
Fire.
Fire, fire.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I command evil spirit Out.
Watu wanasikia macho yamekuwa mazito.
Out.
Ni Roho Mtakatifu anapitisha nguvu.
Out. Yes. Fire. Yes. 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 Yes.
Yetapa, yetapa, yetapasa, yetapasa, yetapasa. Yes, vinaachia.
Yes.
Vinaachia, vinaachia.
Mauti.
Vinaachia, vinaachia.
Mauti.
Vinaachia. Vinaachia, vinaachia.
Mauti toka.
Yes. Vinaachia, vinaachia.
Mauti.
Vinaachia, vinaachia.
Achia.
Vinaachia. Yes, yes.
Achia kwa sasa.
Yes, yes. Yes.
Come on, baby.
Yes.
Yes.
Yes, yes. Yes, yes.
Endelea kidogo, endelea kidogo kuomba, nyenyekea. Mpe tu nafasi, mpe nafasi, mpe nafasi, tunamaliza.